Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii Honest, lakini uko mtaani kwa sasa wananiita Mr Updates, na kwa sasa nimekuletea bonge moja la updates ambayo inaendelea kutrend sana mtandaoni. Updates inamhusu bondia Mwakinyo. Ebana, Mwakinyo ameomba pambano na mheshimiwa MwanaFA. Dakika kadhaa zilizopita ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiomba hilo pambano. Nimekusogezea namna ambavyo ameandika kwenye posti yake mtu mzima Mwakinyo. Ebana, Mwakinyo ameposti picha na ameandika caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Of course, kwa wale ambao mmemfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram mtakuwa mmekutana na hii post, lakini kama haujamfollow na haujabahatika kukutana nayo hiyo posti, ameandika kama ifuatavyo: Kaka yangu, ndugu yangu mheshimiwa MwanaFA, asili ya ngumi Tanga, kitovu chake kikubwa ni Muheza. Kwenye history ya ngumi Tanzania huwezi kuacha kutaja wapiganaji wakubwa wenye sifa na makocha wakubwa bila kutaja Muheza. Mimi uwezo wangu wa kupigana ulionekana Muheza, hivyo kwa heshima ya uongozi wako ipo haja kubwa kuwe na FA boxing pia. Ajira sio mpira wa miguu pekee. Muheza ina vipaji vikubwa vya ngumi na walimu wazuri. Tuweke bonanza moja pale kwa ajili yao, na siku ya ufunguzi tucheze raundi tatu, mimi na wewe, za heshima, kutia morali vijana waliowekeza matumaini yao kwako, na baadaye utaona future kubwa ya Mwakinyo wengine. Naamini hali kushindi. Assalamu alaikum. Of course hiyo ni posti ya Mwakinyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo nimekusomea, na nafikiri utakuwa unaliona nimekusogezea. Of course ni wazo kubwa, tumeona comment nyingi, watu wengi wakimpongeza, lakini kama ambavyo unafahamu bongo yetu, kuna wengine wanamwambia bwana, bora upigane na Harmonize, achana na mheshimiwa. Na of course watu wengi wa Tanga wameonekana ku appreciate sana hili andiko la Mwakinyo kwa sababu inaonyesha kuna wapiganaji wengi ambao wamewekeza muda wao, wamewekeza fedha kwenye ngumi huko Muheza Tanga ambako anatokea bondia Mwakinyo pamoja na mheshimiwa MwanaFA. Na ndio maana mtu mzima Mwakinyo ameomba kuwe na bonanza, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea ni pambano kati yake na MwanaFA. Of course pia kwetu sisi tumelichukulia ni wazo zuri, lakini kama ambavyo unafahamu kila mmoja anachukulia wazo kwa namna tofauti. Sisi tumempongeza Mwakinyo kwa hili andiko na tunategemea pia MwanaFA ataongea neno lake kuhusiana na hili andiko la bondia Mwakinyo. Mmoja kati ya vitu ambavyo ninavipenda sana kutoka kwa Mwakinyo, amekuwa ni mtu fulani ambaye ana akili nyingi sana. Kama unamfuatilia sana utakuwa unagundua kitu ambacho ninakiongea. Na hii pia ni akili kubwa, lakini ni akili nyingi, creativity. Of course ni ubunifu mkubwa sana, kwa sababu hata wakiona wapiganaji wengine kutokea Tanga ambako Mwakinyo pamoja na mheshimiwa MwanaFA anatokea huko, of course wataenjoy. Lakini pia MwanaFA akikubali ili ombi ambalo Mwakinyo ameliomba kwenye ukurasa wa Instagram, nafikiri lazima tu atamuita Mwakinyo na waweze kubageni budget ya hilo pambano, kwa sababu tumeona pia media nyingi kama Azam TV wanasapoti hili swala. Of course litakuwa swala kubwa, lakini pia watu wengi kwenye mikoa tofauti tofauti, wale ambao wana vipaji tofauti tofauti pia na tayari wameshaenda viral, basi waendelee kujitoa kama ambavyo anajitoa Mwakinyo kupambana kuomba haya mapambano au kuomba hizi bonanza tofauti tofauti kwa wabunge. Kuna wabunge ambao wanaelewa sana kama MwanaFA, kwa sababu na yeye pia yupo kwenye hizi kategori za sanaa. Big shout out kwa Mwakinyo kwa hii akili kubwa ambayo umeweza kuifanya au umeweza kuiomba kwa mtu mzima MwanaFA mheshimiwa, lakini pia ni msanii mwenyewe. Bana, baada ya kuona hili andiko kwenye Instagram page ya mtu mzima Mwakinyo, nikaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wafuatiliaji wa Shafii TV. Na of course nikukumbushe tu kama una lolote ambalo ungependa kumshauri Mwakinyo katika huu waraka ambao ameweza kuposti kwenye Instagram page yake, tuandikie maoni yako hapo chini. Kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, usisite kutuandikia kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia mmekuwa hampitwi na kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Big shout out na big time kwenu. Lakini pia niwakumbushe wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, it means ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Bana, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza. Lakini pia baada ya kuyabonyeza, it means baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaibonyeza ili ujihakikishie kupata kila notification ya video mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia baada ya kusubscribe utajihakikishia haupitwi na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia tutakupa mwendelezo wa hii updates baada ya MwanaFA kupata habari kuhusiana na Mwakinyo. So chochote ambacho kitakuwa kinaendelea, it means majibu ya Mheshimiwa MwanaFA tutakusogezea pia, na utaweza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya Mwakinyo kuomba bonanza, lakini pia kuomba pambano la heshima na Mheshimiwa MwanaFA. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV. Till next time, bye bye.